Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la 18 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Petro Eymard, padre na mwanzilishi wa shirika. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Hesabu sura ya 12 aya ya kwanza hadi aya ya 13. Na injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 14 aya ya 22 hadi aya ya 36. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 14 aya ya 22 hadi aya ya 36. Yesu alipowalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Na walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti. Na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi. Nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikukaribisha sasa katika tafakari ya injili yetu tunataka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa na imani kwa Yesu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, injili yetu ya leo inaanza na Yesu kuwapa maagizo wanafunzi wake. Anawaamuru apande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Hii inaonyesha upendo na huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa watu wake. Angeweza kuondoka wa kwanza akawaacha wanafunzi wake, lakini kwa sababu yeye ni mchungaji mkuu, anaamua kuwatanguliza wanafunzi wake ili yeye aweze kuwaaga wanafunzi wake. Naye sasa tunaambiwa kwamba baada ya kuwaaga alienda kwanza kuomba, kisha akawafuata wanafunzi wake. Lakini alipowafuata kule wanafunzi wake, Kipindi hicho chombo chao kilikuwa kipo taabuni kikipigwa na mawimbi, kwa sababu upepo ulikuwa ni mkali sana chomboni. Lakini tunaambiwa sasa kwamba imani haba ya Petro inaonekana. Anapomwomba Yesu aweze kutembea, anaamriwa aweze kutembea juu ya bahari, juu ya maji. Lakini kwa sababu ya kutokuamini kwake, kwa sababu ya imani haba, Petro anaanza kuzama. Mpenzi msikilizaji, Petro alikuwa mvuvi aliyobobea sana na aliijua bahari vizuri sana. Lakini tunaambiwa sasa leo kwamba Petro anaambiwa afanye jambo lililo juu zaidi ya utaalamu wake, yaani kutembea juu ya maji. Yesu aliwaamuru wanafunzi wake, kama nilivyosema, watangulie ng'ambo ya ziwa au ng'ambo ya upande wa pili, na alijua kuwa hali ya bahari haitakuwa shwari. Kumbe hili pia ni fundisho kwangu mimi na kwako wewe, kwamba wakati mwingine Yesu anaweza kuacha tukumbwe na changamoto au tupitie magumu fulani, lakini ni kwa sababu fulani. Ili kutembea kwenye maji, Petro alihitaji kutoka nje ya mashua. Wakati Yesu anatutaka tufanye mambo ya hali ya juu mimi na wewe, yaani anatutaka sisi kwanza, anapotutaka tufanye kitu fulani, anataka tuwe na imani. Bila imani hatuwezi kufanya lolote. Lakini pia tusipokuwa na ujasiri wa kutoka nje ya mashua zetu na kumwamini Yesu, hatutaweza kutendewa lolote jema kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe lazima tutoke nje ya ubinafsi na hali zote zisizompendeza Mungu, yaani tutoke katika utumwa wa dhambi ili tuweze kukutana na Yesu. Tunaombwa tuepuke na mashaka na wasiwasi, tusije kuzama kama Petro. Tusiyumbishwe na mawimbi, bali tujishike daima kwa Yesu, maana tukiwa na imani kwa Yesu hatutazama katika biashara zetu, hatutazama katika masomo yetu, hatutazama katika kazi zetu, hatutazama katika mazingira yoyote yale. Basi hatuna budi kumwomba Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Petro Eymard, padre na mwanzilishi wa shirika, atuombee kama yeye alivyokuwa na imani kwa Mungu, alivyokuwa na imani kwa Kristo, na sisi tujaliwe imani hiyo siku zote za maisha yetu, ili mambo makuu yaweze kutendeka katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumanne njema, tafakari njema, neema na baraka ya Kristo ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.